Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Zikiwa zimepita siku 2 tu tangia timu ya Yanga iweze kuondolewa katika ligi ya mabingwa barani Afrika yani CAF na kutupwa katika shirikisho. Mambo mengi sana yameweza kuibuka ikiwemo baadhi ya wachezaji kutokuwa na maelewano mazuri, na siku hii ya leo kuna taarifa mpya kuhusiana na Bernard Morrison baada ya kutoroka kambini na kuondoka kuelekea nchini kwao Ghana. Sasa swala hili limeweza kuzua gumzo kutokana kwamba Bernard Morrison amekuwa ni mtu wa vituko sana, na leo hii Bernard Morrison inatajwa kwamba ameweza kuondoka kambini bila ruhusa ya kocha, lakini pia uongozi wa Yanga umesema kwamba hautambui ruhusa ya Bernard Morrison kuweza kuondoka ndani ya klabu bila ruhusa, kutokana na kwamba wao wameona aliondoka tu ghafla na hawaelewi ni kitu gani ambacho kinaendelea. Lakini wengi wao wamesema kwamba huenda Bernard Morrison akaweza kuachana na Yanga kutokana na kwamba ameweza kukasirishwa na Yanga kuweza kutolewa katika hatua ya kuelekea kwenye makundi kutokana na kupata matokeo mabaya kwa Yanga. Lakini pia katika mchezo ambao uliweza kumalizika dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani, kuna mambo mengi sana yaliweza kuonekana uwanjani kati ya Bernard Morrison pamoja na wachezaji wenzake, ikiwemo kugombania kupiga faulu, ambapo pia hiyo inatajwa kuwa ni sababu moja ambayo imemfanya Bernard Morrison kuweza kuondoka ndani ya klabu ya Yanga kutokana na kwamba amekuwa ana mwelekeo mazuri au ana maelewano mazuri na baadhi ya wachezaji wenzake ambao amekuwa akishiriki nao katika timu ya Yanga. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na hiki ambacho ameweza kukifanya Bernard Morrison kuweza kuondoka kambini na kuelekea nchini kwao Ghana bila ruhusa ya viongozi wa Yanga? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uweze kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu kila zinapotoka.